Medari, sijui namuona vibaya Novatus Dismas ambaye anacheza nje tena kwenye timu kubwa, lakini ukilinganisha kiwango chake kwa siku za hapo nyuma na sasa hivi, binafsi naona kama kuna mabadiliko kidogo. Anapoteza mipira mechi nyingi, anafanya pia rafu ambazo wakati mwingine anaonyeshwa kadi, hata mechi hapa nyumbani jana ukiangalia bao lilofungwa, makosa pia yalianzia kwake. Nini kimepungua kwake kiufundi zaidi unavyomuona?
Nafikiri kuna kitu kinamtatiza Nova, na kama kuna mchezaji ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, wana quality kubwa ya kupasia, kupiga pasi, lakini kwa siku za karibuni, hata mechi ya jana, kama umeangalia mechi nzima, Nova na sio chini ya pasi 5 ambazo zinatoka kwake alafu zinakwenda kwa mpinzani moja kwa moja, au pasi haifiki na inakuwa intercepted katikati.
Yeah.
Kuna shida iko sehemu, na ukiangalia kile alichokuwa anakiweka kiwanjani mwanzo, work rate ilivyokuwa huko awali na ilivyo sasa, pia kuna tofauti kubwa.
Tofauti.
Kuna wakati unajua Nova, naikumbuka mechi moja hapa na Madagascar alifunga goli na alikuwa anacheza kama fullback.
Yeah.
Yes, kuna wakati Nova amewahi kucheza kama center back. Kuna wakati Nova anacheza kama kwenye hilo eneo ambalo anatumika hapo, na aliwahi kuhojiwa na kituo kimoja akasema yeye anatoa kile alichokuwa nacho kwenye eneo lolote ambalo anapangwa na mwalimu. Hata alipokuwa anacheza Ubelgiji, alikuwa anacheza kama fullback, lakini akija hapa anacheza kama center back au central midfield, na alikuwa anatoa kile ambacho unaona yes. Lakini sasa hivi ukiangalia hata mechi ya jana, kuna namna ambavyo ukimlinganisha na nyuma ame drop, na nadhani kama kuna sehemu kuna tatizo kidogo, watu wamrekebishe, wamwambie kwamba hapana, we are taking the wrong way, njia sahihi ni hii. Na ni mchezaji anayehitajika sana kwenye kikosi, ana umuhimu mkubwa sana kwenye kikosi, kwa hiyo anapaswa kurekebisha. Nadhani pia kama wewe Juma unaona, mimi naona, sisi hapa tunaona, nafikiri kwenye mpira mtu wa kwanza jua anayejua kwamba leo nimefanya vizuri au nimefanya vibaya ni mchezaji mwenyewe. Hata yeye mwenyewe pia anajua, wanaomsimamia wanajua, kwa walimu watakuwa wanajua.
Yeah. Yeah.
Nadhani ana kitu cha kurekebisha. Arudi kule alikokuwa mwanzo. Kuna mchezaji mmoja siku moja sipati tabu kumtaja, anaitwa Yahya Zaidi. Sasa hivi hachezi. Anaumwa, amefanya operation. Ligament ipata tatizo kidogo, lakini sasa hivi he's back na ameshaanza mazoezi. Binafsi niliwahi kumuita tu nikazungumza naye tu personally, bwana, kuna moja mbili tatu, there is a way mimi nilivyokuwa nakuona sikuoni sasa hivi.
Sio sasa hivi.
Akanipa sababu zake, of course zilikuwa za msingi, lakini na mimi nikampa sababu zangu na nikampa eneo ambalo niliwahi kumuona akifika. Nikamwambia unaikumbuka mechi mcheza Simba na Azam ambao mtoka 2-2? Akaniambia naikumbuka. Nikamwambia kumbuka performance ilikuwaje? Nikamwambia that's the top performance ambao umewahi kuweka kiwanjani. Go back to that performance, alafu utakuja kuniambia. Then he was called back in the national team baada ya kufanya performance kubwa, na moja kati ya performance ambazo baada ya mazungumzo yetu ilikuwa kubwa zaidi ni against Simba tena, mechi iliyochezwa Mwanza. Unakumbuka pasi aliyogeuka akapiga pasi long pass kwa Msindo, ikatengenezwa goli la Dube, then performance nzima ile mechi, ingawa baadaye aliumia akatolewa kiwanjani.
Yeah.
What next? Baada ya pale aliitwa national team, sio?
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu tu uko nje, unazungumza naye na unazungumza naye ni good way, anaona yes kweli anafanya na inafikia hiyo kitu.
Kuna timu.
So walio karibu na Nova wanapaswa kuzungumza naye na kumwambia kwamba unaenda chini, sawa, kuna sehemu hatuoni ile performance. Mimi nimechukua performance aliyofanya dhidi ya Madagascar uwanja wa Taifa was best. Sijawahi kumuona akifanya vile tena. Kwa hata nikitaka kuzungumza naye nitamkumbusha, unakumbuka siku na Madagascar, unakumbuka nini? Mimi nakumbuka A B C D. Go back to that performance, utaisaidia national team. Ni mtu muhimu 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 sana.
Mchezaji wako bora katika mchezo jana alikuwa nani?
Faisal Salum Abdalla. Yes, ameonekana kwenye matukio mengi makubwa. Moja kati ya tukio kubwa kabisa kiwanjani ni kufunga goli, lakini pia ni sababu ya goli la pili. Amekuwa yeye kwa sababu alifanya attempt rebounds kwa Mudathir akaweka kwenye wavu. Ingawa na yeye alikuwa na moments mbaya mbaya, wakati fulani passes zilikuwa zinapotea, haziendi sawa, lakini kumbuka setup alikuja kuifanya, alifanya setup nzuri Faisal. Alipewa pass na Mzize, akutaka kupiga yeye, akamfanya setup, nafikiri ni Nova sijui alikuwa anakuja, lakini haikuwa, ikawa kona, haikuwa bahati.
Yeah.
Wakati tunaongoza sasa, He was the most composed player on the ground. Angalia passes zilizokuwa na anapasia kwenye nafasi tupu na mtu anamuona, anaenda anachukua, anaenda anapokea tena, anapasia kwenye nafasi tupu, mtu anakimbia anaikuta, anakupa mguuni. Yani kwangu alikuwa the best player kwenye hiyo mechi.
Kwa nzuri sana. Evans, Bakari Nondo Mwamnyeto aliingia dakika chache tu baada ya kuwa mabadiliko yamefanyika, Dickson Job ambaye amekuwa akicheza mara kwa mara na Ibrahim Bacca pale akaingia pale, lakini alicheza tu kuweza kupata shida kwa sababu timu ilishinda, lakini na yeye kuna wakati ukimuona unaona kama kuna vitu
Ana miss
na yeye shida ni nini kwa unavyomtazama, kwa sababu hapa nyuma miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kwenye level nzuri pia kufanya vizuri ni pamoja na Bakari.
na Nondo. Kikubwa ni anakosa game time. Yaani unajua ukiwa unacheza kila siku makosa pia yanapungua kwa sababu mwenyewe unakuwa unajiona.
Ndio.
Leo nimeshindwa kuokoa the aerial balls. Utafanyia kazi mazoezini na kwenye mechi utapambana kuhakikisha unakuwa bora kwenye eneo hilo. Kama uchezi ni ngumu sana kubadilisha hicho kitu. Kwa hiyo anachokikosa Nondo ni game time. Alafu unajua unafanya mabadiliko kwenye eneo la ulinzi. Ni moja kati ya eneo nyeti kabisa uwanjani. Ukifanya mistake kwenye hilo eneo, yani nafasi ya kupoteza mchezo ni kubwa, kwa sababu mpaka huyu mtu aje endane na kasi ya mchezo. Kama timu pinzani iko bora zaidi kwenye eneo la mwisho, kuna madhara makubwa yatatokea. Ila kama na timu yenyewe pia ni dhaifu, huyo mtu anaweza akaendana na kasi ya mchezo kadri muda unavyozidi kwenda na akawa kwenye ubora wake. Kwa hiyo mimi naamini kinachomkosti Nondo kwa sasa ni kukosa muda mwingi wa kucheza. Muda mwingi yuko nje. Unajua mchezaji ukiwa unakaa nje kuna vitu pia una miss. Mazoezini unaweza kuwa una perform vizuri, ila tukikuleta kwenye mechi, unajua mechi ina pressure yake tofauti na mazoezi. Mazoezi tumezoeana. Unajua huyu ni Jeff, huyu ni Jemedari, huyu ni Jumayo, najua namna ya kucheza naye. Unaenda kucheza na mtu ambaye humjui anachezaje, alafu wewe ndo umepata nafasi ya kuingia. Pressure inakuwa kubwa kwako. Nikiperform chini ya kiwango, nini kinatokea? Na unajua na Nondo amekuwa ni moja kati ya watu ambao akifanya mistake inamchukua kabisa. Yaani hawezi kurudi tena kwenye mchezo, anajikuta yuko nje ya mchezo. Kwa hiyo naamini akipata game time ya kutosha ni msaada mwingine kwa sababu ya eneo analocheza.
Ila Baka yuko vizuri.
Kutoka katika kila pembe ya dunia.
Kwa sababu imeanza mwaka jana.
Afrika Mashariki na Afrika yote.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.